Kazi ya ibada ndefu ya toka ya Jumatano mpaka Jumapili iliyopita. Amen. Mungu awabariki sana. Jamani, Mungu awabariki sana. Mpaka sasa hivi bado nikiwaangalia tu najua mmechoka choka. Yaani ni kwa sababu tu mnaelewa kwamba ni muhimu kwenda nyumbani kwa nani? Lakini vinginevyo ungesema tulale kidogo tena, acha tuende kwanza na mambo mengi yameenda vibaya. Lakini hakuna aliyemtumikia Mungu anayepata hasara. Bwana asifiwe sana. Jamani, amen. Wakati mwingine ukiwa unasikiliza mambo ya Mungu, unaweza ukayaona rahisi sana au kama vile hayafanyiki. Lakini nataka nikuhakikishie hakuna neno la Mungu ambalo alilinena ambalo halitokei. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu hivyo hivyo mpaka sasa. Amen. Na tumekuwa na muda hapa, kumekuwa na mambo mengi ya kufanya. Acha tuendelee kumwadhimisha Mungu na kumshukuru kwa sababu ya wakati huu mzuri. Nitakuwepo tu mimi mbele yenu nikifundisha kwa siku hizi. Labda tulikuwa tunachanganyika changanyika kidogo na walimu wengine na wahubiri wengine, lakini nitakuwepo kwa mwezi huu wa 4. Kumbuka mwezi wa Injili kwa washirika, mwezi wa 7. Amen. Yaani mzima huo mwezi huo. Sasa mwaka huu nataka nianze mwezi wa 6. Yaani sasa anza kuandaa neno. Hebu mwambie rafiki yako anza kujiandaa. Usije ukatuangusha mwaka huu. Amen. Kwa tutaweka makundi fulani hivi na tunahubiri, tunaongoza ibada kwa ule mwezi mzima ambao tunajenga uwezo wa kumtumikia Mungu pamoja. Yesu alipokufa msalabani, kwanza procedure yake ni ndefu. Alitoka kule mbinguni, kawacha utukufu, akaja duniani, akaishi duniani. Na maisha yake hapa duniani yalikuwa na kazi nyingi sana, lakini tatu kati ya hizo alipaswa kuonekana kuwa ana namna ya mwanadamu. Amen. Kwa sababu ili atukomboe sisi, angetukomboa akiwa malaika tungesema wewe Bwana, wewe mwenyewe ni malaika, kila siku ni upepo. Wewe utapata njaa, wewe si ni upepo. Kwa hiyo ililazimika avae mwili kama kwetu. Procedure ya kwanza. Lakini ya pili, alipaswa kuishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo aliamua aishi maisha tu ya kawaida ili anapotuambia kwamba inawezekana tusiwe na wasiwasi. Maana singeishi hapa, hata kama angezaliwa leo halafu akawa ni kubwa, tungesema wewe ulizaliwa tu kama leo, kesho kawa mkubwa. Hakuna sababu. Akakaa duniani miaka 32. Mwaka wa 33 ndio mwaka wa mateso, sio mwaka wa 30 na kama mwaka wa 18 au ngapi alianza kupata mateso. Alipopata mateso ule mwaka wa 33, inasemekana mpaka miaka ile ya 30 na wakati anahangaika na kupata mateso yale yote msalabani, hapo alikuwa anauona uchungu na hila zilizoko duniani. Alizijua vizuri vita za wanadamu na hila na nini na uchungu, alijua vizuri sana jinsi ilivyokuwa. Baadaye alikufa msalabani. Alipokufa siku ya tatu akafanyaje jamani? Akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, amen. Okay. Alipofufuka siku ya tatu, nini kinatokea? Kitu cha kinachofuata, akaishi, akajionyesha hapa na hapa na hapa na hapa, lakini alikuwa anaishi. Na alikaa hapa duniani baada ya kufufuka, alikaa siku 40. Siku ngapi tena? 40 akiishi hapa duniani baada ya kuwa amefufuka. Lakini zile siku 40 zilikuwa kali sana. Matendo ya Yesu ya siku 40 zile zilizobaki hapa duniani, maana wakati ule alikuwa na uungu. Kwa sababu alikuwa ameshamaliza kazi, alikuwa amerudi. Ndio maana ukisoma Biblia mahali pengine walimkuta tu yumo ndani, yaani wamefunga milango alafu yumo wapi? Wakati hiyo tabia hakuwa nayo kabla ya kufa. Hiyo tabia haikuwa yake kabla ya kifo.
Hizo tabia za kimbinguni zilianza baada ya kuwa ameshinda kifo na nini na mauti. Wakiwa wanamjadili, wanamshangaa yupo hapo. Mariamu wakati anamtafuta kaburini, alishatoka huko kaburini, anatoka tena ile Mathayo, ile Yohana tuliyosoma Jumapili, anashangaa yuko hapo hapo nyuma yake. Anageuka Mariamu anasema, sasa wewe mwenyewe au wewe ni mtunza bustani hapa? Anamwambia Yesu. Yaani Yesu alikuwa amechange sana. Tunasema alikuwa ni omnipresence. Alikuwa anaweza kukaa mahali popote wakati uungu ulikuwa umerejea baada ya ile kazi. Kwa hiyo zile siku 40 hata wanafunzi hawakuwa wanataniana taniana kama zamani, wanamwambia kwamba sasa mwalimu, leo tuna njaa, tunataka tutakulaje? Hawakuwa na hayo maswali ya kitoto. Lakini hapakuwepo tena na mkutano mara watu wanamfuata wengi, haikuwepo tena, kwa sababu ilikuwa akiwataka watu anateremka. Bwana asifiwe sana. Akitaka chochote kile unamkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesikia ndani yangu tujifunze kidogo. Baada ya kifo, mateso, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu, ni mambo gani ambayo sisi Wakristo lazima tuyachukue kama fursa kwenye maisha yetu? Yaani ni vitu gani ambavyo Yesu ametuletea kwa kifo chake? Viko vitu ambavyo Yesu alituletea kwa kuzaliwa kwake. Lakini hapa mimi nataka nizungumze vitu Yesu alivyotuletea ambazo ni fursa zetu kwa kifo chake. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya. Jambo la kwanza ambalo tunalikuta katika Biblia, katika kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 6 na mstari wa 7. Waebrania. Tujifunze kidogo neno la Mungu. Tumekuwa na wiki hiyo hapo tunahubiriana. Twende tujifunze kidogo. Waebrania sura ya 8 mstari wa 6 hadi wa 7. Biblia inasemaje?
Neno la Mungu linasema, lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi,
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi,
kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora,
kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora.
lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Hilo agano limeamliwa juu ya ahadi zilizo bora.
Maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu,
Kama lile la kwanza lisingekuwa na mapungufu pungufu,
nafasi isingalitafutwa kwa lile la pili.
tusingekuwa na haja ya kutafuta agano la pili. Bwana asifiwe sana. Hii Biblia hii, wangapi wana Biblia hapa? Mnazo? Nyosha basi kidogo nione wenye Biblia. Hapo sasa msalaba mbele dunia nyuma. Haya. Katika Biblia hii hapa ukurasa wa kwanza wa kwanza kabisa hapa kuna agano la kale. Tuko pamoja? Kuna agano la nini? Na hapa kuna agano jipya. Mambo yaliyobebwa hapa, mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema hayakuwa bora kama hayatimilizwi na agano jipya. Tuko pamoja? Kwa hiyo nguvu ya agano la kale sasa ni uwepo wa agano jipya. Nirudie tena. Nirudie tena kwa point hapo. Ngoja nirudie tena. Nguvu ya agano la kale inatokana na uwepo wa agano jipya. Kwa wale wasomaji wa Biblia, unaposoma agano la kale, andiko lolote la agano la kale, lazima upambane kufahamu tafsiri yake katika agano jipya. Ukisoma agano la kale peke yake, kama halina uhai kwenye agano jipya, hayo maandiko huwa tunaita ni maandiko tata katika Biblia, kwa sababu agano la kale linatimilizwa na agano. Amesemaje yule? Soma tena hii, usikilize kwanza. Sasa hivi nataka nifundishe tu.
Neno la Mungu Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi,
Sasa hivi huduma ni bora zaidi
kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora,
kwa sababu yeye ni mjumbe wa agano lililo bora. Huyu ni Kristo.
lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Hili agano jipya lililo bora limeamriwa juu ya ahadi zilizo bora, qualities, eh?
Maana kama lile la kwanza lisingalikuwa halina upungufu
Lile la kwanza anavyoliangalia mwandishi wa Ibrania lilikuwa na nini?
na upungufu,
Kama lisingekuwa na upungufu,
nafasi isingalitafutwa kwa lile la.
hapakuwa na sababu ya agano jipya. Mapungufu matano ya agano la kale nataka nikutajie matano tu. La kwanza, ya kwanza ni adhabu, maisha ya adhabu, yaani sheria ilitawala. Agano jipya neema inatawala. Amen. Kwa hiyo huku ni bora kuliko sheria. Ulikuwa ukifanya kila kosa unalolifanya lina nini? Lina adhabu. Ndio maana wenzetu mfano wale wanaitwa Wasabato, ulishawahi kuwasikia? Wao wanalipenda agano la kale. Sasa mimi nikikutana nao huwa wanakimbia, na hasa tunakutana nao mitaani kidogo, huwa na wanakimbia kwa sababu kwenye agano la kale Sabato, yani Sabato inavyotakiwa kufanyiwa kazi kwenye agano la kale, unachukua jiwe, sawa, unatupa, linapoangukia lile jiwe hutakiwi kuvuka kwa masaa yote 12. Siku hizi Wasabato wako hivyo, wako hivyo, si mnawajua ndugu zetu. Agano huu ndio upungufu wa agano la sheria. Ni ngumu. Wewe ukitupa jiwe linaenda wapi? Kwa mfano kama nyewe wengi hivi hata hamna nguvu za kutupa mawe. Mama mzee, wewe linafika wapi jiwe lako? Sasa hutakiwi kwenda zaidi ya jiwe lilivyo. Sheria zilikuwa ngumu, haziwezekani. Ilikuwa hakuna kulipa kwenye lile agano. Yaani Jumapili mtu kama anakudai unamkwepa, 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 unamkwepa. Ikifika Jumapili tayari unajiona udai udaiwi Jumapili. Ila Jumatatu ile sasa wao ni Jumamosi. Ila Jumapili ikifika asubuhi deni limerudi. Lilikuwa ni sheria tu. Hili jipya ubora wake ni neema. Amen. Jamani, Bwana sifiwe. Huu ndio ubora wake. Hili ni neema. Kwa sheria hatuwezi. Oh, kwa sheria unaweza wapi? Ya pili, ukombozi wa dhambi, ukombozi katika dhambi. Ilikuwa taratibu zake, lazima utoe mifugo na lazima utajiwe ni aina gani ya mifugo. Kwa hiyo unakuja unaonana na mimi mchungaji, nina dhambi sana, hebu niangalizie hapa nifanyeje? Ukinitajia mimi nakwambia hapo ng'ombe wangapi? Wawili. Kwa hiyo ili dhambi itoke mpaka ukalete ng'ombe. Masharti yalikuwa magumu sana sana ya ukombozi. Akaja Yesu kutukomboa. Haya ya haleluya.
Amen.
Akaja Yesu kutukomboa, akalipa fidia ya damu yake. Hata kama huna kuku, na wengi wenu hapa kwanza hata kuku hamtaki kufuga, mngekuwa mnatoa nini? Zilikuwa shughuli. Kama likirudi hili li agano la kale, si shughuli itakuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jamani, Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana tusaidie. Amen. Wewe piga hesabu sasa hivi, hebu jitahidi kumuuliza hata rafiki yako kidogo, hivi wewe ungetoa nini ikitokea tu na dhambi leo? Shughuli ni nzito. Lakini leo unachokifanya unapita hapo unasema ninatubu Bwana, achilia damu yako, damu yako ya zamani nitakase. Na Yesu naye anafanyaje? Hii agano ni zuri. Amen. Ni agano lililo bora. Tusingeliweza lile la nyuma.
Masharti akiyaweka ndio unafuata. Tusingeweza. Akaja Yesu kunikomboa, yeye kaniweka kuwa huru. Msikilize furaha ya Mungu ni Haleluya. Asingekuja ni kazi. Ukombozi kwetu ulikuwa ni shida. Ndiyo maana leo tunawaambia Wakristo, msirudi kwenye agano la kale, sheria ni ngumu. Kaeni tu kwenye agano jipya ambalo Biblia imesema ni agano bora la damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kilikuwa na gharama, na gharama zenyewe aliamua kuhani. Akikuamulia kwamba hii sasa hivi utakwenda kuleta kuni, wewe unafuata nini? Hapo makosa madogo madogo unafuata kuni. Yaani anakuwa anapima kama hivi, ingekuwa na likiti likubwa linakaa hapa mbele kubwa sana. Siku moja nitawafundisha maisha ya ukuhani wakati huu. Kiti kikubwa sana, na hapa pembeni kuna viti viwili na huku viwili, vinakuwa vitano. Sasa lile likiti likubwa lile linakaa mimi pale. Hapo nimevaa nguo maalum. Nikikaa pale, wewe kazi yako ni kuwahi pale. Kuja mchungaji, wewe niangalizie asukula nini mkoani. Sema wewe dhambi zako, hebu taja mbili. Nikikuta ndogo nasema wewe fagia uwanja wa kanisa. Asante Yesu kwa kuja duniani. Haya ni mateso makubwa sana. Unaweza tumekuwa na watu wanaambiwa ukitaka sijui ufanye nini, amka saa 6, amka saa 7, zunguka, sijui kimbia, sijui wahi wapi, sijui ufike mapanda njia. Yale ni masharti kwa sura ya agano la kale. Agano hili jipya ni agano lililo bora. Ukombozi wetu ni kwa damu ya Yesu. Pungufu mwingine wa agano la kale ambao wameutaja, uwepo wa Mungu katikati yetu. Uwepo wa Mungu. Wakati wa agano la kale, Mungu hakuwepo katikati ya watu kwa udhihirisho. Alikuwepo katikati ya watu, lakini hajidhihirishi. Kwa hiyo ni mpaka chague Elisha, mpaka chague Eliya, mpaka chague Ezekieli, au sio? Hao wakija ndio wanawaambia habari za nani? Za Mungu, na wanashughulika na mambo ya rohoni. Kwa sasa Roho Mtakatifu unaye wewe mwenyewe.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo uwepo wa Mungu na udhihirisho wake unaweza kuona wewe mwenyewe, wakati mwingine ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye biashara, ukiwa mahali popote. Ndio maana tunawaambia Wakristo wazuri, usibebe mara mkono wa mchungaji, mara picha ya kuhani, mara nini ya nabii, tunaendelea kwenye biashara. Yuko Roho wa Mungu kwenye biashara, yuko kazini hapo hapo, huhitaji kupoteza muda. Amen. Lakini wakati ule ilikuwa ni shughuli, kukutana na nguvu za Mungu ilikuwa ni kazi, mpaka atokee Musa, mpaka apatikane mtu mwenye ameandaliwa, amekaa sawasawa na Mungu, ndio anasema. Akisema Mungu amesema hivi, wote mnasema basi hivyo hivyo. Lakini leo Roho wa Bwana anaweza kaongea na kanisa, anaweza kaongea na watu, anaweza chochote chaweza kutokea wakati wowote, maana Roho